Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye kipindi cha Jagina, mfululizo wa vipindi vya vijana kwenye utafutaji, ujasiriamali na nyanja nyingine kadha wa kadha. Naitwa Jackie Boy Twalib Nasoro. Leo niko maeneo ya Mbezi, Mbezi Jogoo panaitwa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo nimekutana na kijana mwenzangu. Yeye ni mchapakazi, mpambanaji, ameangalia fursa kwenye upande wa masuala mazima ya ufundi. Ni nini na nini anakifanya kwenye hiki? Tuandamane pamoja. Huyu si mwingine, anaitwa Eric Mtega. Karibu sana. Kama ambavyo nimekuambia, niko eneo la Mbezi Beach. Hili ni eneo la Jogoo, inafahamika hivyo. Nimekutana ndugu yangu anafahamika kama Eric. Mambo vipi mzee?
Safi kaka, kwema?
Good.
Kwema kabisa.
Uko poa?
Niko poa kaka.
Hongera na majukumu, hongera na upambanaji.
Asante sana kaka.
Hongera pia kwa hii hatua uliofikia mzee.
Asante kaka.
Sawa. Natamani kufahamu historia yako kifupi kuhusiana na vile wapi umezaliwa, makuzi yalikuweje, elimu, vitu kama hivyo.
Mimi nimezaliwa Ilala, Amana hospitali. Elimu yangu nilianza darasa la kwanza shule inaitwa Mnazi Mmoja Primary School na nilimaliza hapo darasa la saba.
Yeah. Yeah.
Nilipotoka hapo nikaenda kusoma shule ya wazazi inaitwa Kaole, iko Bagamoyo.
Kaole. Yeah.
Baada ya kumaliza form 4 nikawa nimechaguliwa kwenda shule iko Rombo panaitwa Mkuu, nikaenda kumalizia Kibasila form 5 na form 6.
Kibasira. Okay.
Kwa nilivyomaliza Kibasila nikaenda kujiunga na chuo cha IFM.
IFM. Sasa.
IFM nimesoma pale diploma, nilianza na diploma kwa sababu matokeo kidogo yalikuwa sio mazuri ya nani. Nimesoma diploma ya Banking and Finance. Nilivyotoka Banking and Finance nikaunganisha bachelor ya accounts.
Bachelor Accounts.
Nikapata ajira, kuna kampuni ikawa imeniajiri kama assistant auditor. Nikapiga piga kazi pale miaka kama miwili mitatu. Nilipotoka hapo ndo nikaja nikaingia kwenye familia business sasa.
Sawa. Tunafahamu katika makuzi yetu sisi watoto hususan wa Kitanzania kila mmoja alikuwa na ndoto yake. Ulichokisomea ulikuwa unatamani kuwa nacho iko tokea udogoni au
Tangu nasoma O level nilikuwa natamani sana kusoma physics. Kwa hiyo malengo yangu mengi yalikuwa natamani kuwa engineer wa majengo.
nini kimefanya imedivert?
Kilichofanya diversion ni kutokana na biashara. Mimi nikiwa mdogo naona wazazi wangu wako kwenye biashara za spare za magari.
Okay.
Kwa hiyo kutoka hapo nikajikuta tu mwenyewe ile form 6 nilichaguliwa kwenda kusoma PCM, lakini nikajikuta tu mwenyewe nikaamua nihame nikaenda kusoma masomo ya biashara.
Okay. Wakati familia inafanya hiyo biashara ya vifaa vya magari, sio? Tokea ukiwa mdogo, ulikuwa unajihusisha vyovyote labda katika kuhakikisha pengine unaenda kuuza, au ulikuwa unajihusisha na wewe kwenye biashara hii kidogo, au ulikuwa ndo kwa sababu mradi wa familia, mimi ni mwanafunzi tu?
Hapana, sisi wazazi wetu wametusaidia sana kutuinvolve kwenye biashara.
Yeah.
Ni tangu tukiwa wadogo unaweza ukaenda siku kipindi kile cha likizo, unakuta labda zile wiki za kwanza unasoma tuition, ukimaliza tuition zile mwisho mwisho wana kuinvolve kwenye biashara. Kwa hiyo unajikuta unaingia dukani, unauza, unaangalia vitu vinavyoendelea na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Tuangalie kwenye maisha yako ya shule. Vijana wengi wa Kitanzania utasikia, mimi bwana elimu yangu nimesoma kwa changamoto nyingi sana. Pamoja na kwamba wazazi walikuwa na biashara, walikuwa wako sawa, hakuna changamoto yoyote ambayo walipitia shuleni.
Kiukweli kwenye mazingira ya shule sisi wazazi wetu kwa sababu walikuwa wameshaanza ku biashara, hatujapata changamoto nyingi sana kwenye kusoma, kwa sababu wazazi walikuwa ada tunalipiwa, mtoto inatakiwa tu uende shule, ukirudi nyumbani tuition, kila kitu.
Yeah.
Yani kwenye swala la shule hatujapata changamoto nyingi.
Vipi mara baada ya kumaliza chuo na unasema ulienda uliajiriwa, sio? Au ilikuwa rahisi hivyo kuajiriwa au ilikuwaje?
Kuajiriwa kiukweli sio rahisi. Mimi tu nilipata bahati kwamba yule mtu alionipa kazi ya internship kwenye kampuni yake mwanzoni na kati naanza alikuwa anafahamiana na mzee. Kwa hiyo maanake nilipata tu connection ya kufanya kama majaribio ya nani, yani ile kutoka chuo, si unajua unakuwa umesoma theory, kwa maanake unaenda kufanya practice sasa ya kile ambacho tumekisomea.
Mzee. Ndio?
Kwa mfano kama sisi wahasibu, kutoka hapo inatakiwa uende ukaanze ku practice hiyo nani.
Sasa. Okay. Sawa sawa. Na wakati unafanya kazi maisha yalikuweje, mazingira yalikuweje? Kwa sababu unajua kijana akitoka chuo alafu amekuja amepata ajira, wengi huwa tunaamini hapa sasa maisha ndo tayari nishayapatia.
Mtazamo wako ukoje kwenye hilo, lakini pia wewe ulikuwa unaibebaje baada ya kupata kazi kutoka chuo?
Nilijiona mtu mwenye bahati kwamba da, hivi kipindi kifupi tu hiki nimepata ajira. Kwa hiyo nikajiona mtu mwenye bahati. Lakini pia ukiangalia ajira ni ngumu. Mimi hata kama nilikuwa nimeajiriwa, lakini bado nilikuwa naendelea kujiingiza kwenye biashara za wazee. Kama hivyo nilikuambia kwamba sisi tuna maduka ya spare tangu muda mrefu.
Ndio.
Ni karibia yani mimi tangu umri wangu wote mpaka saa hizi naona wazazi wangu wapo kwenye biashara hiyo ya spare.
Maisha. Kwenye hiyo ajira umekaa kwa muda gani? Kwa sababu nafahamu vijana huwa wanatamani kukaa kwenye ajira milele. Kuna mwingine anakuwa na malengo yake, ajira ni sehemu tu ya. Wewe ulikuwa na malengo gani na ulikaa kwa muda gani kwenye ajira?
Kwa mimi ajira sikukaa muda mrefu sana. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba mimi nilikuwa naendelea kuji involve kwenye biashara za wazee. Kwa hiyo maanake mimi ajira nimefanya miaka miwili au miaka miwili na nusu. Nilipomaliza kutoka kwenye ajira, sasa nikaingia kwenye nani za familia, biashara za familia sasa. Kwa hiyo ndo nikaanza kama assistant accountant.
Kwa kuuza spare.
Ya sio kuuza spare peke yake, tulikuwa na pia na makampuni mengine ambayo yalikuwa yanahusika na uuzaji wa kokoto.
Okay.
Kwa hiyo tulivyotoka hapo tukaanza biashara, yani tukaanza kujihusisha na biashara, mimi kama nikiwa assistant accountant.
Sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand Africa Mashariki, bado unaitazama Jagina nami Jagi Boy. Nimekwambia niko maeneo ya Mbezi Beach, maeneo ya Jogoo jijini Dar es Salaam. Nimekutana na rafiki yangu anafahamika kama Eric. Tumezungumza mambo mengi sana. Kitu ambacho nakiona nakizungumzia ni kitu ambacho kuna wengi wanakipitia kitu kama hicho, lakini si kila mtu ambaye ana uwezo wa kushikwa mkono na mzazi na kuwa involved kwenye biashara ya mzazi basi ana uwezo wa kupata mafanikio kama ilivyokuwa kwake. Sio wote wana akili hiyo. Tumeona kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakishikwa mikono na wazazi lakini hawajafikia pale walipofikia. Eric ana akili aina gani? Ni robot au mbona ameweza kwenda nayo sawa? Mzee wangu, una nini cha ziada mpaka umeweza kuweza kufanya hiki ambacho wengine wanashindwa? Mwingine anashikwa mkono na mzee, anaonyeshwa mpaka sehemu kwamba bwana, biashara ni hii, unatakiwa ufanye hivi hivi, lakini bado hawezi. Wewe imewezekanaje? Imewezekanaje?
Kuwezekana kwake kaka sio rahisi, lakini sisi kwanza kwenye malezi yetu ya wazazi, sisi kwetu wazazi wetu walikuwa ni wakali.
La msingi.
Yaani wazazi ni kweli walikuwa ni wakali haswa. Yaani hauwezi ukawa unafanya vitu vya kipuuzi akawa anakuangalia tu.
Yeah.
Yaani sisi wazazi kukuacha wewe wasikuinvolve kwenye maisha yao ya biashara kwa sababu unafanya vitu vya kijinga ilikuwa ni rahisi sana.
Yeah.
Kwa mimi kuweza kucope na maisha ya biashara ya wazee ni kwa sababu kwanza ya malezi ambayo tumelelewa. Na pili ni kwamba kwenye biashara ukichukulia kwamba unaenda kufanya biashara kwa mzazi wako au baba yako, hautafanya kile kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Lakini ukienda kama umeajiriwa, mtu wa kawaida umeenda kuajiriwa, utafanya tu kazi kama mwajiriwa mwingine. Lakini ukienda ukiweka ile kwa sababu ni familia, ni kweli unaweza kukuta ndo wale watoto ambao wanaenda tu wanachukua hela lakini kwenye ajira inatakiwa mkikutana kazini yule ni bosi wako, lakini mkirudi nyumbani ni baba yako.
Yeah.
Ndo kitu kama hicho nahisi ndo kimesababisha.
Picha gani ulikuwa unaijenga wakati unakuwa involved kwenye hivyo vitu? Ulikuwa unajenga nini? Yani kwamba mzee anakuita anakuambia sasa hivi inabidi tusimamie hapa, sasa inabidi tufanye hiki. Wewe ulikuwa unajenga picha gani kichwani kwako?
Picha kubwa ambayo mimi nilikuwa naijenga kwenye biashara ya mzee, mimi nilikuwa nataka biashara yetu iendelee zaidi. Yaani tusiishie sehemu tukajikuta tumekwama. Mimi nilikuwa natamani tuendelee, yani tuendelee zaidi, yani tuwe na biashara kubwa kubwa zaidi ambayo labda itatusaidia sisi na vizazi vyetu vinavyoenda huko mbele.
Yeah. Wakati unafanya hizo kazi, ni kweli moyo wako ulikuwa unaridhika kwamba nafanya kazi kwenye kampuni ya mzee, au ndo mimi nishasoma bwana, mimi nikaajiriwe sehemu nyingine, hapa namsaidia tu mzee kwa muda kadhaa, afu mimi maisha yangu yataendeleaga?
Kama nilivyokuambia kwamba mimi hata kama nafanya kazi kwa mzee, mimi nimeajiriwa na mzee. Hata kama nitakuwa na cheo kwenye ofisi, lakini still bado mimi ni mwajiriwa wa ile kampuni.
Lakini si bado ndo baba sasa huyo hapa, unaona ni kama bado uko kwenye eneo lile lile, yani kwamba ni kama unaonekana kama unadekezwa hivi.
Hapana kaka, kwenye biashara kama nilivyokuambia kwamba mimi kwenye familia yetu masuala ya ofisini ni ya ofisini na masuala ya nyumbani huko ndo tutaendelea kuongea. Masuala ya familia tutarudi nyumbani, lakini masuala ya ofisini tunakutana ni mwajiriwa na bosi wake.
Kwa hiyo unataka kuniaminisha kwamba kuna baadhi ya watu ambao walishindwa kupitia opportunity kama hii ni kwa sababu walikuwa wanaamini baba everywhere. Nikiwa ofisini huyu baba, akiwa nyumbani pia ni baba vile vile.
Ni kweli ukichukulia hivyo ni kweli kwamba inaweza ikakusababisha ukawa haufanyi kazi kwa sababu unajua mimi nafanya kazi kwa baba, kwa hiyo nafanya kazi kwa baba. Yaani inakuwa kama vile ni kitu kirahisi.
Vipi kwa wafanyakazi wenzio walikuwa wanakuchukuliaje kwamba huyu ndo mtoto wa bosi, yani kwamba unajua kuna ile ukija kama alikuwa anapiga story unakaa kimya. Hakuna kitu chochote kinatokea cha tofauti, labda ukawa unajiona au kwa sababu labda mimi ndo baba mwenye kampuni au vipi labda vile. Mara nyingi?
Mara nyingi huwa inatokea hivyo kwamba watu wengi huwa wanaogopa wakiona yule mtoto wa bosi bwana, yule mtoto wa bosi, lakini kwenye mazingira ya wafanyakazi na bosi hauwezi ukawa kila siku wewe unajichukulia kama wewe ni bosi. Ni lazima kuna ule urafiki ndio utengeneze na wafanyakazi.
Of course.
Hauwezi ukawa kwa sababu ni mtoto wa bosi basi uvimbe. Hauwezi ukawa unavimba, lakini inatakiwa tu wale wafanyakazi ni marafiki zako, na ukitaka wao wafanye kazi vizuri, watengenezee mazingira ya kuwa marafiki.
Yeah.
Yani kitu ambacho kitakusaidia wewe, yani kwamba hata kukiwa na shida inakuwa ni rahisi wao kukwambia.
Katika kazi ambazo ulikuwa unafanya kwenye kampuni ya mzee, maana nao ulikuwa ni mwajiriwa wa baba. Kazi ulizokuwa unafanya ni za hizi hizi tu kwenye kampuni zake hizi za masuala ya vifaa vya magari, uuzaji, au kulikuwa na shughuli zingine ambazo ulikuwa unazisimamia?
Hapana, kama nilivyokuambia awali, sisi tulikuwa na makampuni tofauti tofauti. Tulikuwa na kampuni ambayo ilikuwa tunauza kokoto, tulikuwa tunauza kokoto hapo Msata. Kipindi kile cha nani nchi inahamia nani Ikulu inahamia Dodoma, tukaona da hii opportunity, tukaamua na sisi tubebe karasha tukahamia Dodoma.
Dodoma. Kwa hiyo ukahamia Dodoma na wewe.
Ya tukahamia Dodoma kwenye hiyo biashara ya kokoto. Kwa hiyo tukapiga piga kokoto kule Dodoma. Mwanzoni biashara ilikuwa nzuri nzuri, lakini baadaye biashara tena ikawa ujenzi, si unajua kule watu ndio walikuwa wanaanza kujenga jenga nini, afu tena baadaye ujenzi ukakata. Kwa hiyo da ulivyokata ujenzi tukaanza kufikiria sasa tufanye nini? Lakini kabla hata kule Dodoma tulivyoona biashara imeanza kidogo kuna nini, ndio sasa tukarudi sasa kwenye idea ya spare. Kwa sababu hata hivyo Dodoma pia na tuna duka pia la spare.
Na spare, yeah.
Kwa hiyo tukarudi kwenye duka la spare. Sasa tufanye nini? Ndio sasa tukaja na idea sasa ya kutengeneza garage. Japokuwa hii garage tumeweza kuitengeneza actually na kati hata ile kampuni bado ya kokota hatujaifunga.
Nataka kufahamu idea ya garage ili kujeje, kwa sababu unajua kuna watu wengi wanaweza wakawa wanasimamiwa na familia eh? Lakini akashindwa kuanzisha idea yake. Si umeelewa? Yaani kuna mtu anaweza akawa ndo idea ya mzee basi twende nayo. Lakini kuna mwingine anaweza akawa anasimamia yupo na mali za familia, lakini mwisho wa siku pia naye akaja na idea yake na wazee wakaipokea. Natamani kufahamu hii idea ya garage ilikujeje?
Hii idea ya garage bwana, kiukweli ilikuja ni kwa sababu ya ile kukaa dukani na kuuza spare. Wateja walikuwa wanakuja wanatuambia, jamani, mnatuuzia tu spare, kuna sehemu nyingine sisi tunaenda kufunga tunakuta tunarudia mara mbili mbili, kufungaji kwenyewe wa nani unakuwa ni mgumu. Kwa nini msianzishe na nyie sehemu yenu ambao mtakuwa mnatusaidia sisi wateja wenu kufunga hivi vifaa? Kwa hiyo idea ndio ikaja hapo. Kwa hiyo ikabidi tukae sasa tushauriane na mzee, bwana, hii naona itakuwa idea nzuri. Kwa hiyo kwa nini tusianze hii issue ya garage? Kwa hiyo ndo idea ndio ilianzia hapo.
Ilikuwa nyepesi kwanza?
Kwenye maisha ya biashara hamna kitu chepesi kuanza. Kwa sababu hata ujengaji tu kama mwenyewe unavyoona mazingira, ujengaji tu wa garage unachukua muda, na kutokana na ukiangalia kipindi hicho kulikuwa na COVID sijui nini, uchumi ulikuwa umeshuka kidogo, kwa hiyo sio rahisi, lakini tunamshukuru Mungu tumepambana mpaka kufikia hapa.
Yeah. Unawezaje kuisimamia idea ambayo hujaisomea? Huku ni ufundi pase, yaani huku unaona ni mtu wa kushika spana, kupiga piga manini, afu hujasomea mambo hayo. Wewe mtu wa kushika peni tu umesomea masuala hayo.
Kama nilivyokuambia, mimi tangu mwanzoni nilikuwa najua spare. Yaani kujua hii ni oil filter, hii ni diesel filter, hii ni nini, yani kujua vile spare parts na yenyewe inasaidia hata fundi akiwa anakuambia kwamba kinahitajika hiki, hata wewe unakuwa unajua, kwa sababu muda mwingi yani maisha yangu yote nimekuzwa kupitia hizo hizo spare. Kwa hiyo naweza nikawa sijasomea ufundi, lakini Idea ya spare inasaidia.
Okay. Kwa hiyo wewe umesoma, tunasema kuna kusoma kuingia darasani afu kuna kusoma kwa kuangalia. Wewe umesoma kwa kuangalia.
Yeah. Mara nyingi hiyo ndio imenisaidia kwa kusoma kwa practice. Yani manake spare mimi nimesoma kwa practice.
Yeah. Okay.
Nimesoma kwa practice yani tangu nikiwa mdogo nafundishwa kuhusu spare. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nahisi kinanisaidia.
Sawa. Mtu akija kama hapa panaitwa Era, sio?
Yeah.
Era ni nini manake? Mtu anaweza asielewe.
Ira ni jina tu tume create la kampuni.
Okay. Era. Sawa. Nini kinafanyika hapa kwa mtu asiyejua?
Ya kwanza ni service ile ya kawaida ya kubadilisha oili kwenye gari.
Yeah.
Tunabadilisha oili, na kizuri zaidi ni kwamba kwa mfano kama nilivyokuambia kwamba tuna maduka ya spare. Kwa hiyo tumehamisha kaduka kadogo tumekaeka hapa hapa karibu ili
Umekaleta
isiwe tabu ku wateja kwamba ikihitajika sijui spare tunaenda kufuata mbali. Kwa hiyo tumehamisha tumeweka kaduka hapa hapa karibu ili maisha yaende.
Yeah. Safi. Yeah.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia tunabadilisha oili.
Yeah.
Tunabadilisha oili, oil filter, tunafanya wheel alignment, tunafanya wheel balance. Mara nyingi kwenye matairi wengi wanajazaga upepo wa kawaida, lakini kwa sisi tumeamua tujiongeze kidogo, tunatumia nitrogen gas kujaza upepo kwenye matairi.
Nitrogen gas. How? Yani kivipi hapa nifafanulie kidogo.
Nitrogen gas inayafanya matairi yawe imara zaidi kuliko upepo wa kawaida.
Ah, okay.
Kwa maana yake sisi tunatumia nitrogen gas kujaza upepo kwenye nani.
Kwa nini umeamua kujiongeza zaidi, kuongeza akili, yani kupeleka vitu fulani kisasa? Kwa sababu hata nikitazama maeneo hapa ni vitu ambavyo sijazoea kuviona kwenye garage zingine ama kwenye karakana zingine. Kwa nini iko hivi isiwe tu ile ya kawaida kawaida? Kwa sababu wanasema hivi ni vinarahisisha kazi. Vinarahisisha kazi ndio vinafanya watu wapunguzwe kazi pia.
Kiukweli hata ukiangalia saizi ni maisha tunaendelea kwa technology. Kama usipotumia technology nzuri manake inakuwa ni mtihani.
Kwa mtu asiyefahamu hii inasaidia nini? Yaani kwa mfano akikutana na vitu kama hivi inasaidia nini na kwa kitu gani?
Kwa mfano kaka, tufanye tu kwamba labda kwa siku umepata magari 100 ya kufanya kazi. Hivi vitu ndivyo vinavyosaidia kwamba utafanya kazi kwa uharaka, na pia sio kwa uharaka tu, pia itafanya kazi kwa ufanisi zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo kwa mfano tu kama hii wheel alignment hii hapa, hii yani ukiiweka tu gari kama matairi yamepishana kidogo inakuwa ni rahisi, yani yenyewe tu inakuprintia kwamba tairi hili limekaa size hii kidogo, tairi hili limekaa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi, inarahisisha kazi.
Yeah. Ah, okay. Okay. Ni mfumo wa kisasa sana ambao naona ni watu wachache wanafanya. Ni idea ambayo ilikuwepo kichwani au labda kuna somewhere ilionekana ukaona yes ifanyike.
Kama nilivyokuambia idea ya garage sio tumeianza jana wala juzi, tumeianza muda mrefu. Kwa hiyo manake kila muda ambao tunaendelea tulikuwa tunafanya research ndogo ndogo ya kuangalia vifaa gani ambavyo tunaweza tukatumia ambavyo vinaweza vikawa vya kisasa zaidi ili tuweze kupata wateja na watu wafurahie kazi zetu.
Yeah. Okay. Sawa. Katika hiki kitu ambacho unakifanya, kuna kitu chochote ambacho una kiface kiasi kwamba unadhani nisingekuwa na kiface kitu hiki, hichi kitu kilikuwa kina ukubwa fulani hivi, kwa maana kwamba kabla haja kwenda kwenye changamoto za jumla, yani hiki chenyewe changamoto zake ambazo upatikanaji wa hivi vifaa na jinsi ambavyo ufanyaji wake kazi, labda vinatumia umeme sana au vina nini, au ni vitu ambavyo mtu yoyote anaweza akavi afford.
Kusema kwamba kila mtu anaweza aka-afford inaweza ikawa ni uongo, lakini ni vifaa ambavyo kiukweli they are a bit expensive, lakini ukiangalia pia sio kwamba vinatumia sana umeme, kwa sababu vifaa vingi vya hapa ukiangalia hizo jeki sijui nini zote zinatumia nani ya compressor, kwa upepo.
Aha. Okay. Okay.
Kwa hiyo kama compressor ikiwa na upepo inakuwa ni rahisi tu kuna nini.
Kuna sehemu ukienda unasikia hawa ni wabobezi wa gari aina fulani. Si umenielewa? Yaani kuna mtu ana gari yake aina fulani, anajua mimi fundi wangu ni sehemu fulani tu kwa sababu ndo mbobezi wa gari aina hii. Nikija hapa Era, ni nini na nini na nini, yani gari gani ambazo hapa ndo noma, nikiingia hapa nikizileta hapa ndo solution.
Kwa hapa kiukweli sisi tunafanya service ya magari yote. Maana yake nikimaanisha kwamba magari ambayo yanatoka Japan na magari ambayo yanatoka Europe.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya service ya magari yote. Hata zile trucks kubwa na zile tunaweza tukafanya service pia.
Mbali na kutengeneza magari kama hivi ninavyoona ndinga imepaki, maana kuna magari, kuna mandinga, afu kuna usafiri, si unaelewa, afu kuna mipira. Naona mpira umepaki, ule ni mpira.
Ni kutengeneza hii mipira tu, migari mikali, kutengeneza magari ya kawaida au kuna shughuli zingine zinazoendelea hapa?
Kama nilivyokuambia awali kwamba sisi tunafanya service ya magari yote ya Euro, ya Japan, yote ambayo tunaweza tukafanya. Na pia shughuli zingine ambazo tunaweza tukafanya, tuna service ya breakdown.
Breakdown.
Yani kwamba hata mteja gari likiwa limeharibika kashindwa hata kuliwasha, sisi tunaweza tukaenda nyumbani kwake au popote pale lilipoharibika, tunaweza tukaenda tukalichukua, tukaja tukalifanyia service, tukamrudishia.
Okay. Kwa hiyo mnalifuata, mnalifanyia na mnamrudishia.
Na tunamrudishia pia.
Hongera sana mzee. Natamani kufahamu changamoto ambazo unaziface kwenye shughuli hii. Vitu vinapatikana kiurahisi, mashine kama hizo in case huwa sometimes zinaharibika by the way. Ikitokea kama hivyo nini huwa kinatokea? Natamani kufahamu, ni experience kitu hivi.
Changamoto kiukweli zipo, hatuwezi tukasema changamoto hamna. Hamna biashara ambayo haina changamoto.
Yeah.
Kwa mfano kama umeuliza hizi mashine zikiharibika, hizi mashine upatikanaji wake upo, lakini kama nilivyokuambia a bit expensive.
Yeah.
Lakini pia utengenezaji wake, kufanya installation sijui na nini, wale waliotuuzia mashine ndio walikuja kutufanyia installation. Kwa hiyo maanake unaona changamoto zipo nyingi ambazo zinahusiana na mashine za kisasa kama hizi.
Sawa sawa. Unapokuwa kazini unakuwa bosi, unakuwa naye mfanyakazi?
Mimi na play part zote. Naweza nikawa mfanya kazi, naweza nikawa boss.
Bosi. Sawa sawa. Wafanyakazi wangapi ambao mnafanya nao kazi?
So far tunafanya kazi karibia 12, 15 hivi.
Yeah. Sawa sawa. Na hao wote ambao mnafanya nao kazi chini ya ERA.
Yeah.
Kwa maana kwamba wameajiriwa chini ya ERA.
Yeah, wameajiriwa chini ya ERA.
Hongera sana. Hamna kitu kizuri kama kutoa solution ya ajira ambavyo kila mmoja anafahamu saizi ajira ni vurumai katika hii dunia. Sawa. Nina imani kuna sehemu natamani kujiona baada ya muda fulani. Wapi?
Kiukweli mimi ambapo natamani kujiona kutoka hapa nilipoanzisha ni kujiona kufungua branches tofauti sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa mfano kama nilivyokuambia, sisi tuna maduka mikoa tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo natamani ile mikoa ambayo saizi maduka yetu tayari yapo, kwa mfano kama Mbeya, Dodoma, natamani yani tuanzishe na kwenyewe kitu kama hiki, yani tuanzishe kuwe na nani ambayo itakuwa ni rahisi, kwa sababu sehemu zote kama nilivyokuambia idea ilikuja kutoka kwa wateja.
Yaani kwamba kwenye duka lazima kuwe na garage.
Kwa maana yake hata huko pia tuna wateja wetu ambao wanatamani sisi ndio tu tunawafungia vifaa vyetu wenyewe.
Kwa natamani pia iwe hivyo.
Ya, wanatamani. Kwa hiyo natamani yani ikiwezekana hata Tanzania nzima ni niwe naweza nikawa nimefungua.
Hongera sana, Mungu ata bless brother. Unajua kila kitu ni kwenye maombi na uzuri Mungu anasema nioneshe ulichokuwa nacho afu niombe mimi nitakupa. Kwa hiyo tayari unacho cha kumwombea. Kwa hiyo hapo ni kutia tu nguvu za maombi.
Ni kutia nguvu za maombi.
Mimi na imani kuna siku moja atajibu afu itakuja kuwa balaa zaidi. Yaani unajua tunavyomzungumzia mtu kama Mzee Bakhresa, matajiri wa Kitanzania, tunavyomzungumzia mtu kama marehemu Mzee Mengi, tunavyozungumzia mtu kama kina Rostam sasa hivi wameingia kwenye ile chati ya mabilionea wa Kitanzania.
Amina, amina.
Tunatamani siku moja tutaje bilionea fulani wa Kitanzania ambaye ana umri wa miaka 30 na. Alafu unajua ukiwa wewe mzee.
Kaka.
Tunafanyaje kuhakikisha tunafika hapo mzee?
Hiyo actually ni ndoto yangu. Ndio maana nikwambia kama ikimpendeza Mungu, nakwambia ni natamani yani Tanzania nzima, kila mkoa tuwe tumefungua garage.
Yeah.
Garage ya kisasa ambayo itakuwa ni ambayo inaweza ikatutengenezea revenue na kufika huko ambako wengi tunatamani kufika.
Inshallah Mwenyezi Mungu asimamie na imani itakuwa hivyo mzee wangu.
Amina.
Sawa. Nini maoni yako kwa vijana wanaokutazama hivi sasa wanatamani kufikia kwenye level fulani kimaisha, kupambana? Kuna vijana ambao wamepita kwenye mlolongo kama wako, kuingia kwenye miradi ya familia, lakini bado walikuwa hawawezi kujiongeza kiakili. Ndio kwa sababu familia ndio familia, mimi nilizaliwa basi ndio nitakuwa hivyo mpaka siku naingia kaburini. Wewe ulikuwa na jicho la tatu, una ziada, unaona kitu, unaona hapa inabidi tufanye hivi. Unawaambia nini vijana ambao wamepita kwenye njia kama zako na wamebweteka?
Mara nyingi sisi vijana huwa tukimaliza chuo wengi huwa tunatamani kuajiriwa.
Yeah.
Wenye idea za kuanzisha labda kitu wengi, kwanza hata ukiangalia tu maisha ya chuo, tukikaa tukiwa tunasoma hata ile nani ya ujasiriamali, mtu anakwambia da, sasa hapa tunafundishwa tu hapa inatakiwa biashara, sijui inatakiwa ufanye hivi, lakini tunaanza kujiuliza nani tunapata wapi income, tunapata wapi ya kuanzisha hiyo nani.
Yeah.
Kwa wengi changamoto yetu ambayo tunaonaga ni kupata chanzo cha hela kwa ajili ya kuanzisha biashara. Lakini kuna kitu kimoja ambacho huwa tunasahau, kabla hujaanza na chanzo inatakiwa uwe na idea.
Yep.
Kwa hiyo manake kama wengi tukiwa na idea, mi najua kwamba chanzo cha hela wengi, kuna mabenki, kuna nini. Kama idea yako ni nzuri, naamini kwamba watu tunaweza tukaendelea. Kwa hiyo manake cha msingi ni kwamba watu tujitahidi yani kuongeza ideas za biashara kuliko kufikiria kuajiliwa sana.
Sasa. Yeah. Sawa sawa. Kitu kikubwa sana nimejifunza kutoka kwako. Hongera sana mzee wangu.
Asante kaka.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu kwa yale yote ambayo ulivyonifungua na kuweza kushare mawili matatu na vijana wengine wameweza kujifunza kitu kutoka kwako. Bless sana na Mwenyezi Mungu asimamie. Nataraji kuona mabilionea wenye umri wa miaka 30 30 hivi. Wewe utakuwa mmoja wapo mzee.
Amina kaka, amina.
Mkono wangu una baraka sana.
Asante kaka.
Kuna siku utasema jamaa alinishika mkono kama masia alafu imekuwa.
Asante sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Sawa sawa mzee. Mimi nikushukuru pia mtazamaji bwana. Hii kitu ilikuwa poa sana. Nimesema mkono wangu una baraka. Watu wengi niliwashika mkono walikuja wakatoa ushuhuda kwamba bwana mkono wako umetufikisha mbali. Mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa wale yote ambayo umeweza kuyaona kwa siku leo. Shukrani kwa wale ambao wameandaa Jagina. Kwa niaba yao mimi ni Jagi Boy, naitwa Twalib Nasoro. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.